Mzee wangu, naomba unisaidie kwa hilo.
Usiwe na wasiwasi, shika hii dawa. Utakwenda na hiyo dawa ukaizike sehemu ambayo hautaonekana na mtu yoyote wa kawaida.
Mimi siku zote nimekaa nikisifiwa sifa za oh mzee Dena, oh mzee Dena, lakini sasa naamini utajiri nitaupata si kitambo.
Mimi ndio mganga Dena hapa, na dawa hiyo nimekupatia ina masharti. Masharti lake, kuanzia sasa usivae viatu.
Ha? Hivi mzee wangu amaanisha mimi nitatembea huku mitaani nikiwa mguu chuma?
Hiyo haijalishi, popote pale utakapokwenda, hata kama umevaa nguo za aina gani, wewe unatakikana kuwa mguu chuma tu.
Sawa mzee wangu, mimi sitokuangusha, na madamu nikifanya hivyo utajiri nitapata kwa haraka, basi sina budi.
Utajiri utaupata na utatembelea magari makubwa makubwa na utaheshimika sana. Uko tayari kutembea na ndege?
Mimi niko tayari mzee wangu, hata sasa, na sijui nitakulipa nini.
Sawa sawa.
Kwa vipi Fadho?
Oh, popo bro, na wale.
Vipi, mbona kupigia simu upatikani? Najua leo ndio siku ya kwenda kule mkutano bana. Boresha biashara yetu.
Bro mazee, mambo mengi sana, mambo mengi sana, usiwe na wasiwasi lakini. Afu mwenyewe nakucheka umetakata kweli leo mwanangu, umewaka.
Na hamna kitu.
Umewaka.
Kawaida tu. Wewe umenizidi leo.
Wapi, wasiwasi tu, hamna lolote hapa, shida tu.
Okay, poa, tuanze tu basi.
Sawa sawa mwanangu, kuna bidhaa nafanya fanya kidogo hapa. Acha nifunge mlango tu waiwai. Muda ndio hii tu.
Mbona hujavaa viatu sasa?
Wewe una wasiwasi gani? Mimi nimekwambia niko sawa. Ha? Wewe una wasiwasi gani kombo eh? Wewe tuende zetu.
Acha maziara, rudi uvae viatu mwanangu.
Hebu nisikize lakini. Nisikize kwa makini kabisa. Mimi naona mtu ni muhimu kujistiri kimwili peke yake. Huku chini kuna wasiwasi gani? Si watembea tu bwana. Wale hapa si tunatoa hapa kwa biashara eh? Au mbona kuna zaidi? Alafu nisikilize. Nisikilize ndugu yangu. Ha? Biashara mimi kutovaa viatu isikuume sana kwa sababu haikuhusu. Sawa? Mwanzo umeniudhi sana mwanangu. Fanya hivi. Ukiona imekuuma sana, pita njia yako na mimi nipite njia yangu, tutakutana huko mbele mbele. Mwanzo acha nitubi zangu, shani.
Wacheki. Nilikuwa ni maziara lakini naona uko serious. Hamna shida, twenzetu.
Usome na kuongea vitu vingine tu simple. Sasa kuna shida gani?
Sawa. Bana, nimeona nikuzawadi bana. Nimeona nikuletee viatu.
Wajua ndugu yangu, huu ndio urafiki wa kushibana. Ukisikia urafiki wa kushibana basi ndio huu.
Wajua kwenda town bana bila viatu, mara kwa matatu. Unaona sio vizuri.
Kweli kweli kweli. Haipendezi. Sasa mimi ninavipenda hivi viatu. Nataka nikuahidi. Hivi viatu nitavivaa kila mahali. Hii biashara ya Fadho sijui mguu chuma sijui tembea kwa watu wanaongea ongea, nataka ninyamazishe kabisa. Eh? Alafu sasa nitadunga na kishoti ili ninapopita kila mmoja basi awe ni mimi tu, anaangalia hiyo akini pesa tu hivi, hiyo pesa viatu.
Sasa acha mimi niishie. Mimi kuleta viatu.
Ndugu yangu sema tuliko umekuja sababu ya viatu tu ndugu yangu.
Mimi si kaaji.
Basi karibu lunch.
Siku nyingine asante.
Usioze.
Ah, Fadho kama Fadho.
Naambia dada yangu.
Unatoka wapi?
Mishe mishe tu, umetoka toka tu hapo.
Misha misha ndo wapi?
Nilikuwa zangu hapo mjini tu.
Mguu chuma.
Wewe una wasiwasi gani wewe? Dadangu. Eh? Kwani kuna kodi kuna kulipa kodi kutembea mguu chuma bana? Hii nchi ni nchi ya uhuru. Kwa hivyo sio na wasiwasi. Wasiwasi uko wapi lakini dadangu? Eh? Dada kama dada.
Baadaye. Haya baba.
Haya. Pamoja. Sawa dada.
Yaani siamini kumwona kakaangu ametoka town mguu chuma. Hii sio kawaida.
Sio kawaida kivipi? Mtu ishi vile anavyotaka. Wewe unamshuku kivipi?
Ama atakuwa mshirikina, ama ni sharti amepewa.
Hapana, mimi nakataa. Kila mtu ishi vile anavyotaka. Wewe kwani unamshuku kivipi wewe?
Sawa, lakini sio kwa kutembea vile mguu chuma kila mahali.
Au usipende kusema la mtu. Kuwa na uhakika mwanzo ndio liseme la mtu.
Wataka uhakika wa vipi zaidi? Ama ni mganga amempa masharti?
Sikiza nikwambie, mimi nilijua wanita hapa tuzungumze kuhusu mambo ya fedha, mambo ya maendeleo, mambo vile utakavyofanya mimi na wewe. Wewe leta stori za kaka yako hapa. Angalia Fadho, ni mtu ana magari, ana manyumba, ana maendeleo, ana pesa. Lakini ni kweli Fadho ana pesa, lakini atatembeaje miguu chuma?
Si nimekwambia ulikuwa wabishana nini?
Lakini hayo ni yake, tuachane nayo. Hebu tufuate mambo yetu bana, achana nayo.
Fadho.
Yo.
Sasa kuna mahali kwa kufika hivi. Nikuone kupitia tuongozane bana. Sio wawili na wawili.
Kweli ndugu yangu. Vizuri kuongozana. Unajua hapa kuna kiseries fulani nilikuwa nakifuatilia. Kiseries fulani cha Utata. Sio kwa channel fulani hiyo. Fadho One. Moja kali sana. Sasa lakini madamu unifuata si mwanangu wa karibu wewe, haina budi. Hapo sio unajua ni wawili kweli. Leo tutataka tukiwasha. Sasa vile nimekiwasha leo. Yaani kama vile nilikuwa najua utakuja tuondoke yani.
Sawa.
Poa, ngoja basi nijitayarishe kidogo hapa niangalie nifunge mlango alafu tunyoshe poa.
Sawa.
Poa, tuweze ongozana.
Na mbona hujavaa viatu?
Sasa mwanangu, kwa tuelekea wapi sisi?
Tunapo mtaa pili tu.
Sasa hapa tu. Hapa mtaa wa pili.
Tuweza unganisha bana, tuweza fanya safari nyingine tukaunganisha mbele kwa mbele huko bana.
Safari nyingine wapi? Kwani kuna shida gani mwanangu? Mimi nikitoka hapa. Sisi nimeng'ara sasa una pili nimekula pamba vizuri mwanangu, na wewe mwenyewe umetakata. Wenyewe watatukubali bwana.
Lakini si viatu nikununulia juzi viatu.
Sasa hapo sasa tutakosana. Yaani wewe kuna huu msemo unaosema tenda wema nenda zako, lakini naona wewe mako wewe unataka kufanya kazi.
Sasa mwanangu nakuelekea tutatatizana. Kama tuongozana tuongozana. Umenifuata hapa, nimeamua na series yangu, naangalia series nzuri kabisa hapa ya Kiswahili ya utata. Nikawa basi niuchukue tuongozane, lakini mwisho wa kusha tukakubadilika. Oh, mara sijui viatu, mara sijui nini. Na nimetakata hivyo, watakaje? Sasa fanya hivi, kama imezidi mwanangu nenda peke yako. Mimi nikae nitulie.
Haya sawa, twende. Vipi bana?
Poa vipi kombo? Uko poa?
Nashukuru kabisa.
Vipi kuhusu rafiki yako Fadho?
Yuko?
Na historia yake ya kutembea bila viatu vipi?
Wewe ulisikia wapi?
Lakini mimi sina uhakika nalo. Nifanya kuambiwa hili jambo. Vipi wewe una hakika nalo?
Mimi ninachokiongea nina hakika nacho. Yaani napanda gari na yeye akiwa hana hata viatu. Alafu hana hata haya, anasalimia kila mtu.
Lakini kwangu mimi naona kuna uzito. Lakini ana roho safi sana Fadho.
Sasa sijui itakuwa ni mila au ni vipi. Rafiki yangu jumba lake kubwa mashallah, lakini halina hata viatu za kuogea.
Hapana. Tuachane nayo, tusiongee nayo. Yeye mwenyewe ndiye anajijua kwa sababu gani atembee bila viatu. Haina haja tumchunguze sana.
Hela anayo, lakini sasa hapo kwa viatu hapo. Alafu anapojibeba, wewe acha.
Mazee, mimi naona kila mtu awe na maisha yake bana. Sio bana? Sasa nimeacha kuna mahali nakimbilia kidogo.
Poa, mimi niko hapa bana.
Pamoja ndugu yangu.
Nimetuliza tu kiasi.
Safi.
Twende na huku.
Ah ah. Mimi naona hii ndio iko sawa, hii ni shortcut.
Pia mimi naona iko sawa.
Twende na huku, huku nadaiwa.
Hey, hivi nikuulize wewe dada yangu, ha? Hivi wewe ni kunisema sema mimi huko mitaani huwa anatembea mguu chuma mimi? Ulidhani atanifikia?
Uongelea nini kaka?
Nisikilize kwa makini. Nitakuvaa vaa vichwa vibaya sana sasa hivi hapa hapa tulipo sasa hivi.
Mbona mimi sikuelewi kakaangu?
Nini? Baada ya kusema hamjasikia kabisa huu akizungumza biashara mimi kutembea mguu chuma hapa mtaani?
Ah ah, mimi sijasikia.
Hata mimi sijasikia.
Mwaua sasa. Sasa nisikilizeni. Nisikilizeni. Hakuna kitu ambacho kitazungumzishwa hapa mtaani ama kikazungumzwa kikosa kunifikia. Kwa hiyo endeleeni. Endeleeni tu nyinyi.
Babaja babaja tu.
Mimi nashindwa kuvumilia kabisa. Ama masharti yenu mzangu. Nimekaa nikidhalilika sana. Nimeketi kama kunguru. Mara kwa mitaa hii, mara kwa mitaa ile.
Nisikize Fadho, kazi yako tushaifanya tukamaliza. Hasa kilichobaki ni wewe kuvumilia na mambo yako yatakuwa mazuri.
Mzee wangu, kama ni uvumilivu ni basi. Kwa sababu kila ninapopita mara naitwa mchawi, mara naitwa mwanga, eh? Nione huruma basi mzee wangu.
Sasa kuanzia kesho hutakikani kutia kitu chochote kinywani mwako, hata maji.
Ha?
Natumai umenielewa eh?
Sawa. Nimekuelewa.
Wafadho, wameleta mazagazaga hapa bana, kuku.
Ndio.
Yaani leo mimi na wewe mtu mbili tu, kwako kwangu.
Sasa mwanangu, mimi nikwambie tu nimeshiba. Hata sijisikii pia kula kabisa. Niko sawa yani.
Mara uko sawa, mara hujisikii kula.
Kwa ina maana unielewi ama nini? Ama shida yako iko wapi?
Wewe ukiamua kuwa mtu ameshiba ama mtu ajisikii kula, wewe una wasiwasi gani? Na hii akili yako mimi naipima hii akili yako. Ni kama huko ulikotoka kwako umemaliza kila kitu, umefilisi kila kitu. Sasa hizi umeona uje hapa kwangu pia na mimi pia uje unifilisi filisi vitu vyangu, eh? Umenoa. Sasa fanya hivi. Changanya miguu yako utoke uende zako.
Hii sio kawaida hii. Yaani Fadho kata nyama leo.
Nimekwambia niko sawa. Kwani uelewe Kiswahili cha mtu akwambia niko sawa? Mimi niko sawa, nishakula, sina njaa, yani niko sawa kabisa. Alafu sijisikii kula nayo una wasiwasi gani? Bro, changanya.
Okay, poa kama mwevu haina noma mwanangu. Acha nishie.
Nenda. Wewe ni nani?
Usiniogope, nimekuja kukusaidia.
Umekuja kunisaidia? Wewe ni nani kwani?
Nimechoka kuona watu wakinyanyasika. Ila tatizo lako, unaamini sana nguvu za giza kuliko juhudi zako.
Saizi sasa. Muda wote ulikuwa wapi?
Kila jambo lina muda wake, nitakusaidia. Ila dawa aliyokupa si dawa, ni jini, na lolote utakalofanya halitowezekana. Ni jini la chuma ulete,
Ah, kama ni hivyo naomba unisaidie dadangu.
na lingekunyanyasa mpaka kufa kwako.
Ah, tafadhali. Naomba unisaidie basi.
Na wako waliokuwa na tamaa na wakaangamia,
Lulu, utajiri wako ndio huu hapa, na kuanzia sasa sharti ni moja tu, usivae viatu.
Kama ni hilo, mbona rahisi, na mimi nitahakikisha sitakuangusha.
na mwisho wao ulikuwa mbaya, wakaangamia na kusaga meno, na hata wewe ungeteketea kama moto unavyokula kuni.
Kama ni hivyo basi naomba unisaidie.
Nitakupa hii dawa ukaichanganye na dawa aliyokupa. Kitakachotokea usiogope. Na kumbuka, heri kuchelewa ujue uendako kuliko kuharakisha na ujue unakokwenda. Shika hii dawa, usiogope, shika.
Unafanya nini sasa wewe kijana? Usimwage hiyo dawa,
Nimechoka sana. Mshanitesa sana sana mzee wangu. Mshanifanya na nimetembea mitaani huko nikiwa mguu chuma. Mbali na hiyo, mmefanya nimekaa njaa. Mimi nimechoka.
usiwe na wasiwasi, utajiri wako uko tayari, na usidanganyike na kale katoto.
Kama itakuwa kutumia kwangu hii dawa, Itakuwa ni mwisho wangu, basi mimi niko tayari. Na kama itakuwa kutumia hii dawa itanidhuru, basi haina shida, nitakuwa nimesaidia na wengineo pia.
Umefanya kazi nzuri. Kama ungeteteleka na wewe pia ungeangamia.
Nilikuwa siwezi kuteteleka. Sababu kuu ya kupatana na huyu mzee ni kwa sababu ya hizi biashara zetu na zimefanya mpaka mimi nikakutana naye. Kwa hiyo ilikuwa hakuna vile naweza kuteteleka.
Naelewa, najua ya leo na ya kesho, ila tambua hakuna lolote linawezekana pasipo na juhudi zako.
Asante sana dada yangu, asante sana.
Kila binadamu ana matatizo, ila usiwe mwepesi wa kukimbilia nguvu za giza.
Sitorudia tena, na huu ndio mwisho wangu. Nitapambana kwa juhudi zangu zote ili kufanikiwa katika maisha.
Sasa uko huru.
Kwa hivyo naweza vaa viatu.
Uko huru.
We, Asia, mmemwona yule?
Namuona.
Zusu alisema kakake atembei na viatu. Mbona sasa ana amvaa viatu yule?
Maajabu.
He, maajabu kidogo.
Ndio waja.
Ehe. Nimeona hivi sasa hivi mwaongeongea tayari, mwatunga umbea. Sasa nisikilizeni, mmekaa kila siku mkipeleka umbea kwa mitaani, oh father sijui atembea mguu chuma sijui na nini. Sasa sikilizeni, leo nimevaa viatu. Na pela viatu pia najua mtaongea. Sasa kama mlivyobeba mkaenda kule mkasema habari ya kutumia kutembea mguu chuma, na leo nataka miabebe mtembee mkisema navaa viatu. Wewe kuongeongea mambo tu ambayo hayawahusu hapa. Mambo yenu yanawashinda kazi kuongea watu tu. Pua pua zenyu angalie vile.
Makubwa.
Tena sana.
Hivi mwanangu.
Shwari mwanangu.
Uko fiti?
Shwari kabisa.
Ah, fresh mwanangu. Kafika mwanangu.
Ah. Wewe naona leo umevaa viatu mwanangu leo.
Ah, vitu vya kawaida hivi mwanangu. Kawaida vitu vyenyewe.
Ah.
Eh? Eh? Wajua saa zingine huwa wafanya vitu ili yani utafute jina. Wajua mimi nimekaa kila siku watu kwa mitaani wamekuwa wakiongea, hata nadhani wewe mwenyewe kama unielewi. Ndio maana ile siku ukajituma mwenyewe ukaniletea nini? Viatu. Mimi nilikuwa nakaa nikitafuta jina. Ushaona? Kiki, yani natafuta kiki kwa watu. Hapa mtaani ili jina langu lipate kusambaa nijulikane.
Kwa hiyo ulikuwa tafuta jina.
Nilikuwa natafuta jina ndio maana nilikuwa sitembei bila viatu. Lakini sasa unaona mwenyewe jina limepatikana, natembea na viatu vyangu.
Kutembea bila viatu.
Ah, kujitakia unajua fanya kitu ambacho mwingine hawezi kukifanya.
Haisi kawaida.
Hatari. Sasa naomba nikuletee pia hii mwanangu leo. Leo nataka tukarangize karangize yale mambo yetu yani.
Nini?
Ah, vitu vyenyewe vya nyama hivyo, sio jua wewe.
Mwanangu ajisahau kweli yani.
Ha?
Au ajisahau sana. Wewe kumbuka ulifukuza kwako mwanangu. Kijana nyama kama hivyo anifukuza kabisa kwa sababu hujisikii kula nyama, ukuli nyama umeshiba.
Unajua saa zingine mtu anaweza kuwa pia ameshiba, sasa mimi nilikueleza tu kwa uzuri.
Mpaka ukasema na kufilisisha.
Wewe usiwe na wasiwasi leo kama vipi 1 2 1 2 watu wapige vitu vyao mpaka kieleweke leo nyama kula kula leo.
Okay, sawa, kwa vile mimi napenda kula, tutapika, haina shida.
Eh. Ah. Eh. Noma.
Lakini mwanangu wewe bana leo bana au umeshangaza sana leo. Hii si kawaida hii.
Noma.
Hii si kawaida kabisa yani.
Ah, viatu lazima tuvae kawaida, kawaida kuvaa viatu.
Viatu. Ah, hii si kawaida babu, hii si kawaida kabisa.
Ha?